Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu, leo nataka nikuletee mambo mawili. Jambo la kwanza, muda sahihi wa kuchinja mnyama kwa ajili ya Eid al-Adha. Kwa ajili ya Eid al-Adha, je, mnyama gani, muda gani ambao mtu anatakiwa kuchinja? Lakini pili, maneno ya kusema wakati unachinja, angalau kwa ufupi biidhnillahi taala. Kwa hiyo nitegee masikio yako, twende sambamba ili ukajue ni muda gani sahihi na ukajue maneno gani unatakiwa yaseme kipindi ambacho wewe unachinja. Na kuna vitu nitakuelekeza vya msingi sana katika hilo. Jambo la kwanza, muda sahihi ni ule muda ambao wa subhi linapochomoza jua, likipanda tu kidogo, basi ndio tayari muda wa kuchinja. Kwa maana kwa wale waswaliji, mpaka ile hatua kwenda msikitini, mpaka unamalizika hutuba ya Idi, ule muda ukitoka ule, basi ule ndio muda ambao unafaa kuchinja. Isije mtu akaamka alfajiri saa 12, saa 1 sijui kasoro, akasema hapana, acha nichinje kabisa ndio niende nikaswali Idi. Akifanya hivyo, basi yule mnyama anakuwa ni wa kawaida na wala haingii katika udhuhia. Kwa hiyo zingatia sana muda huo, muda gani ambao kama unaifaa kuchinja. Kwa wale wasaliji ndio ule muda ambao utakuwa unarejea msikitini, sasa itakuwa tayari muda mwafaka wa kuchinja. Lakini kama hujajaliwa wewe kwenda kuswali Idi kwa dharura moja ama nyingine, basi utasubiria mpaka kajua kikitoka kile kikipanda kidogo tu, basi bado unakuwa tayari muda wa kuchinja unakuwa umeshaingia. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna baadhi ya watu tukichinja mnyama kile kisu tunakipokiingiza hivi, yani mtu anaingiza alafu anatoa, anaingiza alafu anatoa. Hapa pana mtihani. Watakiwa ukiingiza basi uingize moja kwa moja, na wala usifanye kwamba ukaingiza huku huku unakitoa kile kisu, inakuwa haifai katika swala zima la na kwa madhehebu ya Imam Shafi kwamba mnyama huyu anakuwa hafai tena kwa ajili ya udhia. Lakini kuna maneno sasa unatakiwa uyaseme kipindi ambacho wewe unachinja yule mnyama. Kuna maneno utayasema wakati unachinja yule mnyama kwa ajili ya udhia. Acha nikupe maneno haya, yachukue, nenda kafanye kazi. Lakini kabla sijakupa haya maneno, niwakumbushe wale ambao mliojisajili kwenye dua yetu ile ya mwezi tisa ambao ndani yake na kichinjo cha mnyama. Wengi wako nje ya nchi, wengine wako Zanzibar, wengine mikoani, Dar es Salaam wapo kadhalika vile vile. Waombe wale ambao wanaishi nje ya nchi, wanaishi labda mikoani, basi niwaombe kwa wale ambao tayari mmejisajili, mkipata video hii basi nawaomba tena mnitumie namba zenu za WhatsApp. Na maana sana kwambieni hivyo, nataka mshiriki na nyinyi moja kwa moja. Kwa hiyo naombeni nitumieni namba zenu za WhatsApp katika hii dua maalum ya kichinjo cha wanyama, mnyama ambaye atakwenda kutolewa sadaka kwa maskini, kwa mafukara, kwa mayatima na kadhalika. Lakini sisi ndani yake tutakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida, matatizo yetu na mambo mbalimbali ambayo kwamba yanatusibu. Tutakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu ndani ya siku hiyo ya Arafa, na Mtume anasema dua bora kabisa ni ile dua ya siku ya Arafa. Tunakwenda kufanya dua hali ya kuwa tuna siamu, hali ya kuwa tunafunga, tutakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ambaye mpaka sasa hivi hujajisajili katika dua hii, ni kuombe leo Jumapili na kesho Jumatatu saa 4 itakuwa ndio muda wa mwisho kupokea majina yenu. Ukihitaji basi na wewe utatupigia namba hizi ya 0713 81 11 mwisho wa 46. 0713 81 11 mwisho 46, utapiga na utapewa utaratibu ambao unaweza ukashiriki katika dua hii. Uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, unaweza ukashiriki na wewe katika dua hii maalumu ya kichinjo, dua ambayo unakwenda kuyafumbua yale ambayo kwamba walikuwa yajui. Twende nikupe maneno ya kusema sasa, maneno ya kusema wakati wa kuchinja. Utasema kwa ufupi, utasema bismillahi wallahu akbar, bismillahi wallahu akbar, au unaweza ukasema bismillahi wallahu akbar, wallahu akbar, Allahumma hadha minka walaka, Allahumma hadha minka walaka, Allahumma taqabbal minni.
Allahumma taqabbal minni. Narudia tena, utasema bismillahi wallahu akbar, hiyo sehemu ya kwanza, au bismillahi wallahu akbar, Allahumma hadha minka walaka, Allahumma taqabbal minni. Unaweza ukasema hivyo hali ya kuwa unachinja biidhnillahi taala mnyama wako kwa ajili ya udhiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.